Hata kama itakuja kusoma negative au positive, lazima mstari wa kwanza huo umefika, kama maji damu imekwenda vizuri. Sasa unaona imeshaanza kuchora mstari. Kile kingine kwa vipi sasa? Sasa unaona hii zaidi ya dakika 10 ndio ile ule usafi unaanza kujisogeza. Sasa nisikilize. Tanzania kuna vipimo aina tatu. Mmoja utatusaidia maana umesema ni mtu wa maabara. Kuna hivi ambavyo vinatambua kama mistari miwili au mstari mmoja. Sawa. Kuna CD4 account siku hizi hawapimi, sijui vipi wenyewe wanajua wao.
Starting wanapima pale immediately unapojua umepata hii shida, wanaanza na CD4. After 6 months wana check viral load.
Okay. Vumilie kidogo. Tanzania tuna vipimo vitatu. Ndio vipo kwa wingi, yani watu wengi wanapima hivyo, nafikiri itakuwa hivyo. Kipimo cha kwanza ni kuangalia mistari miwili kama ni positive au negative. Kipimo cha pili wanaangalia hiyo CD4 account. Kipimo cha tatu wanaangalia hiyo viral load. Sasa hivi kuna lugha inajitokeza. Sasa nimuulize ndugu yetu hapa, anaweza akanisaidia, sio ni mtu mdau huko. Kwa nini mwanzo hampimi PCR? Kwa mfano huyu bibie kaja hospitali, tuko mimi na yeye tukuja hospitali, mmetucheki kwenye hivi au mmetucheki kwenye Unigold? Kwa nini hamtupeleki kwenye hiyo PCR?
PCR kwanza ni gharama. PCR ni mtu awe na ule uwezo wa kufanya kile kipimo na kulipia. PCR inafanyika kwa mtu ambaye maybe kwa sisi tunavyoelewa, kwa mimi ninavyoelewa, sio kwa sisi, mimi ninavyoelewa, mtu anaweza akawa ameenda amekuwa na mtu ambaye ni HIV positive, alikuwa naye within 17 hours, 72 hours, yani siku 3, akaambiwa kwamba huyu mtu ana hii shida, akaenda akarequest, kwa sababu kuna ile window period, kwa sababu unaambiwa kuwa affected kwa mtu ambaye ni HIV positive na wewe kuupata ndani ya miezi 3 ukipima ndio unakuwa umepata majibu. Kwa hiyo ile yule mtu ana wasiwasi, ana hofu, ndio anafanyiwa kile kipimo kwa haraka kuangalia. Pia immediately wanampa dawa ambazo kipimo kinapimwa na pia anapewa zile dawa ambazo ni ndani ya mwezi mmoja, akija kupima inakuwa negative.
Hali yako. Umekosea namba, nipe muda kidogo. Nafikiri namba umekosea. Unaona shida ya nani? Basi nivumilie kidogo, yani kutumia namba mtu akuelekeze. Na kutumia namba mtu akuelekeze. I see.
Ndio maana hata wale watu wanaokuwa wanaenda kutoa damu kwa ajili ya kusaidia watu wengine ambao wana upungufu wa damu, zile Damu zao huwaga zinafanyiwa check up ikiwepo na PCR. Lakini kusema kwenda direct kwamba wewe umepima HIV ukataka kwenda moja kwa moja huwezi.
Swali langu ni hivi,
Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu sheria.
swali langu ni hivi, kwa mfano mimi na huyu, lisikilize vizuri swali.
Yeah, nakusikia.
Tumekuja hospitali au tumekuja ngazi, vyote tunavyokwenda, lengo ni kutaka kujua, sawa, je, kati yetu nani positive,
Okay.
si ndio? Si ndio lengo la mtu kutambulika afya yake? Swali langu, kwa nini hamkutupima kwenye PCR mwanzo, mmetupima kwenye hivi? Hilo ndio swali langu, kwa sababu swala la kutambua haraka, labda PCR inaweza ikachukua labda maambukizi labda ya siku 10 au siku 3 ikatambua. Swali langu, je, sisi tuna haraka labda anataka kuoana au vipi, au mtu anataka kuwa na mahusiano na mwenzake kaja kupima. Kinachotufanya msitupime kwenye PCR ni gharama au kinachofanya ni nini? Yaani kwa nini tusipime kwenye kipimo cha uhakika, tupime kwenye kipimo si cha uhakika? Kwa mfano, umempima dada yako hapa. Kwanza nimekwambia kisome kipimo vizuri, ukasema ulikuwa kuna mapungufu, ukapima, ukasema ni dakika, majibu ni dakika 20. Oh, kasi yangu bwana. Halo. Subiri kidogo, subiri kidogo. Ni dakika 20. Mimi kwa uzoefu wangu, halo, nivumilie kidogo. Kwa uzoefu wangu, tukia siku zote unampima, mimi najua unakosea kupima, lakini nataka nione mwisho itakuwaje. Kwa kijisi ulivyoweka hichi kipimo, sawa, ukasema umeweka sawa, majibu ni dakika 20, sawa.
Yaani within 20 minutes.
Na mimi ni Kiswahili ndio hicho hicho, ni dakika 20, yaani ndani ya dakika 20, within 20 minutes ni dakika 20, sawa. Mimi nilivyokuona tu ulivyoweka, nikaona kipimo sio sahihi, maji yameenda mbele kuliko damu. Kasema lakini tusubiri dakika 20. Aya, nikampima na mimi
Umeweka,
nimeweka tonye la damu na tonye moja la maji.
hujaweka tone la damu, umeforce damu, hujapima drop, umegusisha.
Hii hapa yani, rekodi. Hebu tizama, kuna sehemu ya kuwekea damu hapo. Hii kazi yake ni kuivuta damu ili uweze kuweka ndani ya hichi kipimo kinachoshikia damu. Halo? Huyu atakuelekeza hapa nilipo mimi. Sasa haya, labda mimi nimekosea kumpima. Mimi ningeshauri, halo? Oh, sina. Mimi ningeshauri mimi nakupa mwezi mmoja tuje tupime tena. Ningeshauri kama kuna kipimo ambacho ni kizuri kinaweza ikatupa majibu mazuri ya mgonjwa wetu, ningeomba tufanye hivyo ili tupate kipimo, ili tusimchoshi kifikra hali yake ikoje. So ninavyofahamu mimi, fungua hichi kipimo, kifungue ndani, wewe nipata sala, kifungue ndani uone hata ukiweka maji Hii dawa inayosukumwa hapa katikati itaandika mstari wa negative. Ukiweka damu hata tonye moja, hata tonye moja lazima ikwame hapa kwenye dawa, dawa ifanye kazi ya kuchambua. Ikiwa positive itaandika positive, ikiwa weak, ikiwa medium, ikiwa strong. Sasa hata ukiweka namna gani vyote ilivyo, lazima itapita hapa hapa, ni lazima ipite. Sasa sijui labda ulishawahi kufungua hivi kipimo?
Tushawahi kufungua mimi na wewe hapa ukanionyesha. Tushawahi kufanya hiyo ukanionyesha.
Sasa nitafutieni kipimo kizuri ili tuweze kujua bibi hali yake ikoje. Sasa hii dakika 20 cha kwanza kimemaliza, hakijasafika.
Labda
Unakizungumziaje hichi? Au tuweke damu ambayo nayo ni drop real, tuweke alafu tudondoshe maji tonye moja. Haikuwa kama hivi, inabidi unipe 30,000 zangu za hivi vipimo. So mimi nanunua kimoja 10,000.
no, usikilize, sawa, ngoja tufanye hivi.
Mimi sioni logic ya, unajua kuna mtu mmoja akaniambia profesa, nimeona kama kachanganyikiwa, lakini sikumdharau, maki Mungu kila mtu kampa akili yake. Unajua kinachowasumbua Tanzania ni Kiingereza. Mtu anazungumza ujinga kwa lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, huyu ni mgonjwa, anahangaika, anafanya biashara zake, anapata tabu, anataka kujua uzima wa afya yake, si ndio? Je, ni positive? Je, ni negative? Ndio kinachomfanya hata mimi anitafute. Kama ingekuwa sio hivyo, sidhani kama na mimi ananitafuta wa nini. Mimi sio muuza mchele, tutakutania wapi? Anataka kujua afya yake ikoje. Kaja hospitali kupima. Kama kipimo hicho PCR ndo muhimu zaidi, kwa nini msimwambie bwana, lipia PCR ili upate majibu ya uhakika? Lakini ukianza kusema oh, kwa sababu labda ana mtu wake anataka kujua, sasa hivi vina kazi gani kwake? So sioni anahangaika. Yeye kusema tu hana nguvu ni mawazo. Anataka kuwa huru, anataka kufanya mambo yake kwa uhuru. Sasa kama jawabu ni PCR ndio itampa jibu. PCR inapimwa shilingi ngapi? Ili adundurize akapime.
Ni wewe kutuambia tu, hata kama ni PCR kufanya, tutafanya kwa maelekezo yako.
Mimi siamini, mimi siamini PCR. Mimi ninachoamini kwa vipimo vyote nimevisoma vizuri sana. Navijua vizuri sana. Mimi naamini mgonjwa wangu yuko weak. Leo nasubiri mpaka dakika 20. Maana nilikwambia Alhamisi ndio nitakupa jibu. Kwa nasubiri mpaka dakika 20 kipimo ambacho mimi nimempima. Sasa hivi na dakika 13 au dakika chache ili nimpe jibu. Je, tumefikia wapi? Tumefikia wapi kwa upande wangu? Kwa hiyo nasubiri hizi dakika ziishe. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa maabara unaweza kutusaidia kipimo kizuri hasa ni kipi ili mgonjwa wetu akapime ili awe vizuri zaidi.
Hicho kipimo cha PCR wanapima shilingi ngapi?
Hello.
Labda tukienda pale kwa yule dada tukamwambia.
Nzuri hali yako.
Yaani kwa yule dada pale tukamwambia.
Nivumilie basi kidogo kama dakika 10 hivi.
Hicho kina hapo, mimi nasema tu PCR basi maana yake nini? Kina nani? Kina ni kipimo cha namna gani? Kinapima nini? Peke yangu. Dokta, hiyo PCR inapima nini?
Muulize ndugu yako, si ndio mtu wa maabara bwana. Mimi
Vipi dada?
Kinapima hii, yaani kinakupa majibu ya haraka kwa mtu ambaye una wasiwasi. Sasa wewe umeshapima unajua.
Mm.
Sasa we katika PCR utakayoenda kufanya, unaenda kufanya kujua, je, are you still in HIV positive or not?
Mm.
Yaani kwa PCR utakayoenda kufanya, kwa sababu kama ni majibu na dawa si umeshakunywa.
Mm.
Kwa hiyo wewe huendi tena kufanya kwa ajili ya kupata majibu yale ya mwanzo kwamba una hii shida au hauna hii shida. Utakachoenda kufanya sasa wewe ni kwamba umeshatumia dawa, ushapata treatment na unaendelea na treatment.
Mm. Mm.
Unachotaka kujua bado hii shida ipo, nafikiri ndicho utakachoenda kufanya.
Mm. Mm.
Ila kwa mtu mwingine anataka majibu ya haraka, labda ana wasiwasi, alikuwa na mtu lakini yule mtu akahisi kwamba ana shida hiyo, lakini sasa yeye kasikia tu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ili kupata majibu ya haraka ya kipimo cha haraka kwa muda mfupi ambao huwa aliokuwa nao, labda miezi mitatu haijafika, siku 2 10, ndio anaenda kufanya PCR, inatoa majibu.
Mm. Mm.
Kwa ufafanuzi wake nafikiri ndio iko hivyo.
Kwa mimi ambaye tayari majibu nilishapata, kinanifaa kinifai?
Kinakufaa, yani unafanya kwa sababu si unataka kujua kwamba bado au tatizo limeisha.
Eh. Kwa hiyo PCR ndio viral load au?
No, viral ni tofauti na CD4 ni tofauti na PCR ni tofauti.
Kwa hiyo PCR inaonyesha wadudu wapo wangapi au wapo hawapo.
Inaonyesha positive na negative, haionyeshi counting number ya
Mm.
virus au chochote. Hiyo inaonyesha tu ukitaka kufanya viral load ndio unaenda kucount kuangalia, je,
Dokta, unaviamini hivyo vipimo?
yes, amekwambia za hapa Tanzania anaamini. Sasa sijui kwamba hata ukienda kufanya majibu utakayo kuja nayo sijui kama ataamini au hataamini.
halo, umenivumilia kidogo. Mimi nimesema hivi, mimi binafsi kushirikishwa kwenye vipimo vya ndani, lakini mtu akipima, sijamwambia mtu mimi sikiamini anachokipima. Mimi binafsi kwa sababu ya jinsi nilivyofanya tafiti yangu ya vipimo ndani, sipotezi tena muda wangu wa vipimo, ila mtu ana haki ya kupima na kukubali matokeo yale yanayoyapima, lakini mimi hapana.
Kuna sehemu ambayo unaweza kupima nje ya Tanzania ambayo unaiamini.
Kwa nini nisiamini? Sasa kwenye hii pipe, hebu tusaidie kitu kimoja. Ni wapi damu ikifika inakuwa ndio sahihi kwa mujibu wa taaluma yako?
Kwenye hiyo pipe hamna alama. Pipe zile nyingine ndio zina alama, lakini unapovuta hata ukijaza hiyo, hata kama ukijaza ukiweka kiasi chochote, kinachotakiwa ni drop moja, usiforce kugusisha, uminye kisha idondoke.
Kwa hiyo sasa kwa uzoefu wako, yani mpaka wapi yani udondoshe? Hebu tuchukulie mimi nitapata hiyo hasara tena nione, kwa sababu
No, dokta, mimi sipimi tena kwa sababu mimi si nimeshakosea. I need you to do that kwamba instruction ya hapa inavyosema kwamba one drop, yaani fanya one drop, mimi nisifanye.
sasa mimi jibu mimi ili jibu nataka kumpa mgonjwa wangu, nataka okay. Sasa wewe chukua damu tuweke drop moja, hilo hilo moja. So nataka kumpa uhuru leo, bado dakika moja mimi nimalizane naye.
Njoo mdogo wangu, nakuomba.
Weka ile damu ambayo unaamini hii
Apime yeye.
Njoo, sawa, njoo, nakuelewa. Mbona huyu?
mimi hasara sinapata mimi au 30,000 itakuwa kwangu hasara.
Njoo basi mama. Njoo basi mama, nakuomba.
Mimi dakika 20 nimemaliza. Tupe ya kwako ili tuthibitishe ili mgonjwa wangu nimruhusu aende.
akiwa yuko vizuri. Dakika zangu 20.